Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi tena, kwa sababu kama ilivyo kila leo tunapoamka ni kwa sababu Mungu ameturuhusu. Hata siku moja hatuwezi kusema ni kwa sababu tunastahili, kwa sababu kila wakati tukitafakari tunaona jinsi ambavyo mambo mengi yanatokea. Mambo mengi yanatokea kwa watu mbalimbali. Na huwa mara nyingi sekunde ni kitu cha msingi sana. Sekunde ni kitu cha msingi sana. Sekunde. Sekunde ni kitu cha msingi sana kwa sababu kila kitu chini ya mbingu kinatokea katika sekunde. Kila kitu kinatokea katika sekunde. Kwa sekunde moja historia inabadilika kwa sekunde moja. Sekunde moja. Kwa hiyo labda nianze kidogo kwa kusema siku moja nilienda pale hospitali ya mkoa. Nilienda hospitali ya mkoa, kulikuwa na ndugu ambaye alikuwa mgonjwa. Na nilipofika pale, wakati ninafika mlangoni ninaingia, nikamuona baba mmoja ni Mwarabu. Yule baba wakati ule mimi nafika pale mlangoni anakata roho. Yaani ninafika mlangoni pale yule baba anakata roho. Kwa hiyo nikajiuliza kidogo nikasema, kwa nini Mungu hukuniacha kwanza niingie nitoke halafu yatokee haya? Au kwa nini usinge nizuie kwanza nikae huko nje halafu yatokee haya? Kwa sababu nilipofika nilimuona jinsi yule mtu anavyohangaika, halafu akakata roho, halafu manesi wakaja wakamzungushia yale mapazia. Kwa hiyo nilijiuliza, lakini nilipata jibu kwamba nafikiri Mungu alitaka nione. Alitaka nione kwa makusudi sekunde ilivyo muhimu, kwa sababu wakati ninafika pale mlangoni yule mtu yuko pamoja nami katika ulimwengu huu, lakini kwa sekunde akahamia upande mwingine. Nafikiri Mungu alikuwa na makusudi ya kunifundisha. Nafikiri kiburi changu kilikuwa kingi, kwa hiyo alinifundisha kwamba wewe si chochote si lolote. Kwa hiyo nilipata kujifunza kwa sababu yule mtu alikuwepo nami, alafu amekwenda upande mwingine. Ni sekunde. Lakini sekunde hiyo hiyo yanatokea mambo mengi. Watu wanateuliwa ni sekunde, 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 sekunde ni muhimu sana. Watu wanateuliwa ni sekunde, sekunde tu. Kila kitu kinatokea kwa sekunde. Ndiyo maana tukiwa tunatakiwa tukeshe na kuomba, tunatakiwa kipimo chetu kiwe ni sekunde, sio dakika. Dakika ni kubwa sana, maana dakika inatokana na zile sekunde ngapi? 60, najua tunafahamu. Kwa hiyo sekunde ni kitu cha msingi sana katika kukesha na kuomba, sekunde. Ndio maana nikasema leo hii tuko hapa ni kwa sababu ya huruma tu ya Mungu, maana katika sekunde, hata sasa tunapoongea, kuna wenzetu katika sekunde wanahama,